Mje vipenzi vyangu, kumekucha na makucha yake, time ya umbea, umbea ni afya. Msogee kwenye eneo la tukio, mje vipenzi vyangu. Time ya umbea, umbea ni afya, kumekucha na makucha yake. Mje msogee eneo la tukio. Umbea umetaradadi ndugu zangu, mambo mazuri, mambo yako bambam, mambo yanawaka. Kama wewe ni mgeni wa channel hii, hakikisha una subscribe, una share, una like, una comment. Usisahau kugusa alama ya kengele ili ninapoposti video yoyote wewe iwe wa kwanza kukufikia kipenzi changu. Nikiposti tu video, kama umegusa alama yako ya kengele basi ngeng inaingia kwako. Unakuwa wa kwanza kuwatch video yangu ya umbea na Madam Mswahili, then uta like hapo, uta comment, utasema madam nimekuwa wa kwanza, ni gift. Mimi nitakugift kipenzi changu. Basi bwana, nimemleta kwenu Tunda na penzi lake jipya na Whozu Chibaba. Basi bwana, kama mnavyojua Tunda na Whozu waliachana, walikuwa kwenye mahusiano. Mahusiano yakalegalega, yakaendaenda. Basi yakaendaenda yakalegalega, watu wakaja wakaachana. Lakini pia wamezaa mtoto mmoja, She's Lola. Wamemzaa Lola, mtoto mzuri mashallah, mtoto kibonge, mtoto ana afya yake, mtoto ana rangi ya mama yake. Kalola kazuri, maskini ya Mungu. Lakini mwisho wa siku kinakuja kulelewa na upande mmoja, kinalelewa na mama, mara kinarudi kwa baba kilola kile. Yaani akijapata mapenzi ya baba na mama kwa pamoja. Jamani wazazi, tuwe tunatulia, tuwe tunaangalia tukishatiwaga mimba, tukizaa tusijifikirie sisi na hisia zetu tu, tuwafikirie watoto wetu. Vipi mtoto anapata malezi ya upande mmoja? Sometimes mtoto anamiss kuwa na baba na mama, lakini anapomiss kuwa na baba na mama anajikuta yuko na mama, baba wakati huo hayupo, yuko na penzi jipya. Au anajikuta yuko na baba, mama wakati huo hayupo, anaenjoy penzi lake jipya. Kama hivyo Tunda na Ndaro. Tuwe tunavumilia wasichana wa sasa hivi, tunakwama wapi? Tunashindwa nini kuwavumilia wanaume zetu? Kwa sababu wanaume ni wale wale, na hakuna mwanaume ambaye sio malaya, au hakuna mwanaume ambaye achiti. Wanaume wote wanachiti, wote wanachiti, tena wanachiti vibaya vibaya. Tena anapoamua kukuchiti akuonee hata huruma, mpaka unashangaa kuchitiwa huku vipi namna hii. Lakini mwisho wa siku tuangalie vizazi vyetu, watoto wetu watateseka. Si mnanielewa? Watateseka, lakini tusiangalie hisia zetu na mioyo yetu kwamba bwana nitamlea mwanangu mwenyewe au atalelewa na babake, mimi ngoja niangalie mahusiano yangu mengine. Tu tunajaribu kustahimili, wanaume ni wale wale, wanawake wenzangu. Basi bwana, juzi kati ilisambaa hiyo klipu Ndaro na Tunda wakiwa kwenye mahaba mazito. Kwanza kabla hiyo klipu ilisemekana watu wameachana. Katikati hapa wiki moja nyuma iliyopita ilisemekana watu wana maugomvi yao, wameachana. Mambo yakatufikia hadi wa Mbeya, tukayaleta kwenye hizo media, kwenye mitandao ya kijamii, watu wakajua watu Tunda na Ndaro wameachana. Watu walimsema sana Tunda, wakamwambia huwezi kukaa kwenye mahusiano ukadumu kwa sababu una mambo mengi, utaishia kuachwa kila siku, unachezewa, unaachwa, mahusiano yawezi, sijui vitu gani gani. Walimsema sana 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 Tunda. Basi baada ya kumsema sana siku mbili tatu, tunawaona watu Tunda na Ndaro wapo wote tena, wapo kwenye huba zito. Huba nakwambia kama tui tui la kwanza tui bubu, wewe uogopi? Kama maziwa basi mgando, maana hata fresh mepesi mpo. Basi baada ya kurudiana wakatuacha tena wambea, hatuna pa kusemea, tumehemwa abechi ya chede apechi ya lolo, tupo na midomo yetu juu juu kasa makidolfini. Maana tunapendaga kukurupuka, tukiona kitu tunakurupuka kama chafi, hatujiulizi mara mbili mbili. Ha, haki ya Mungu, mbea kazi. Basi baada ya hapo juzi kati ikapostiwa hiyo clip ikiwa inasambaa kwamba Tunda na mpenzi wake Ndaro wakiwa kwenye mahaba wakicheza cheza, lakini Whozu akiwarekodi. Sijui mnanielewa. Hiyo clip ilipostiwa mitandaoni, Whozu akimrekodi ex mama ex wake, baby mama wake ex akiwa na mpenzi wake mpya. Baada ya hiyo clip kurekodiwa, ilivyopostiwa mitandaoni, watu wakaanza kusema, wakaanza kuchamba.
Wakaanza kusema wewe Whozu ni mnafiki, huo ni uongo, hakunaga ex ambaye anapenda mahusiano ya ex wake. Sio, mnanielewa? Yaani hakuna ex ambaye anapenda mahusiano ya ex wake, huo ni uongo. Yaani Whozu unajifanya kama hapo roho yako iko fresh, akili yako imerelax, kwamba una baya, una shida na Tunda, yani umekubali kumwacha kiroho safi awe na Ndaro. Huo ni uongo, kwamba roho inakuuma na mawala sijui uwaga hawaachani, pengine hata unapashaga kipolo. Watu waliamua kumchamba jamani Whozu, walimchamba wakamwambia Whozu, huo ni uongo, unapasha kipolo wewe kama kawaida. Huyo Tunda unaenda unakutana naye kimya kimya, na Ndaro lilivyokuwa jinga lenyewe linajua kwamba Tunda hawezi kwenda kudeti tena kutembea na nani na Whozu. Jamani, wazazi huwa hawaachani. Watu walichamba wakamchamba Whozu, wakamwambia Whozu acha ushamba, unavyojitia unamrekodi hivyo sijui vipi vipi, achana nao, achana na mapenzi yao, wewe uko na Chimama au Chimama umtaki au unataka Chimama ajisikiaje? Jamani, all in all, narudi tena pale pale. Waja pia vitu vingine mpunguze kusema, mpunguze midomo kina Mwajuma Juso, mpunguze midomo. Kila mtu na lifestyle yake ambayo ameichagua. Tunda na Ndaro wako kwenye mahusiano. Whozu kuna ubaya gani anapofika nyumbani kwa Tunda au kwa Ndaro kwenda kumuona mtoto wake? Mkumbuke kwanza mtoto anakaa naye Tunda, akae naye Whozu. Kwa Whozu anaenda kumuona mwanae. Kwa akienda kumuona mwanae ndo kama hivyo unakuta Ndaro labda yupo. Na wanaume mimi niwaambie kitu, tunaokuaga na matatizo ni sisi wanawake. Hivi unajua kwamba wanaume ex wako akakukuta wewe uko hapo na mpenzi wako, anaweza akawa anamjua yule mpenzi wako na wakawa wanasalimiana fresh, wanachekeana, wakikutana huko fresh tu, afu hawana habari, hawana muda wa kugombana wala kuwekeana mabifu. Kivumbi kwetu sisi wanawake. Mwanamke mwenzio akikuchukulia bwana wako, ndugu yangu, hey, my friend, hiyo ni kukanyagana. Nginja nginja, utake usitake. Kipita barabarani nimekupiga kikumbo. Ukinikalia vibaya mimi shughulini nimekukanyaga. Kitu kidogo kanichukulia bwanangu, kanichukulia mwanaume wangu. Hauwezi kujua kwamba riziki imeisha, ni mwache aende, ni move on, niwe na mwingine. Sawa uko na mwingine lakini bado unaendeleza bifu kwa yule wa nyuma. Nginja nginja, huyu ndo alonichukulia bwana wangu. Alikuchukulia bwanako wapi? Pengine bwanako kakuacha, riziki imeisha, kachoka. Lakini sisi hatuelewi, sisi ndo tunaikaga vitu rohoni, sisi ndo tunapendaga mabifu. Wenzetu wanaume mbona wako hivyo? Naonaga wanaume wako vizuri sana. Yaani unakutana huko wanasalimiana, wanafanya hivi, hawana habari. Kwanza hata huo muda wa kusema kwamba huyu alikuwaga na mwanamke wangu labda nimvimbie au nimfanyie hivi kwa sababu alikuwa na mwanamke wangu, hawana muda huo. Sisi mama nginja nginja hatuelewi somo. Yaani ili mradi mtu anadate na bwana wako basi ndo hivyo, kanichukulia bwana wangu, yuko na bwana wangu, hakieleweki. Lakini wenzetu fresh kwa ndo hili tukio lilotokea hapa. Whozu jamani, kumrekodi Tunda na bwana yake, hivyo ni vitu vya kawaida kwa wanaume, kwa sababu wanaume hawanaga mabifu ya kuendelea. Na Whozu wameshakubali kwamba Tunda sasa hivi sio mwanamke wangu, ni mama watoto wangu, nimezaa naye basi. Whozu yuko na mwanamke wake. Kwa kachukulia vitu vya kawaida, pengine labda alienda kumuona mwanae, wakampa simu, wakamwambia hebu tunaomba turekodi. Ndo kawarekodi, kuna ubaya gani? Kuna tatizo gani? Ni vitu vya kawaida. Kwa mwisho wa siku jamani, Tuchukulie vitu vingine ni simple simple simple, tuviache kama vilivyo, tusivijaji, tusividiskasi, tusivione kwamba ni vikubwa kivile au ni vizito kivile, tunaviacha tu. Kwa Whozu kumrekodi Tunda ni tukio la kawaida, lakini mkamchamba kaka watu, mkamuita mshamba, mkamuona hana maana, mkamuona sijui anajishaua, mkamuona sijui vitu gani gani. Embu acheni uswahili. Haya ni maisha, mwisho wa siku kuna mapenzi na kuna kuachana, na mkishaachana hamtaki kuishi kwa beef.